Ufisadi dhidi ya baadhi ya kamati za bunge huenda ukawafanya Wakenya kutokuwa na imani na asasi husika za bunge. Mudavadi amesema itawalazimu wabunge kutia juhudi zaidi ili kufanikisha malengo ya bunge. Aidha, aliwataka wadau husika kuingilia kati ili kuondoa dhana potovu iliyoshuhudiwa kupambana na ufisadi bungeni.
Tafadhali mupambane, murudishe heshima ya bunge, kwa sababu wiki hii imekuwa mbaya sana kwa bunge, watu kusema kwamba kamati za bunge zote zimeingiliwa. Kwa hivyo wakitoa report hawatoi report ambayo ni halali. Kwa hivyo sisi tunawasihi kama wajumbe, stand firm kule mbele, muhakikishe kwamba heshima ya bunge itarudi na bunge isionekane kwamba wabunge wanaguzaguzwa ili maripoti ambayo ni hafifu yatoke kule. It is very important for our nation.
Mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi ametaka kamati ya bunge ya uhasibu kuvunjiliwa mbali kutokana na madai ya ufisadi. Mbadi alisema haya katika mazishi ya mwenda zake mwakilishi wa kaunti Celestine Awidi. Vilevile Mbadi amedai kuwa madai hayo ya ufisadi yametia doa hadhi ya kamati hiyo ya bunge na Wakenya hawana imani nao tena.
We could not go on with passing vote of no confidence on Ababu because there was no evidence, number one. Number two, there were serious allegations on many members. And number three, this thing became political. But finally, what I would say about that case of PAC, to redeem the image of Parliament, PAC must be dissolved and reconstituted afresh. Even if it is a matter of removing people like Mbadi, wacha tuende nyumbani. Because you cannot sit, I cannot feel comfortable sitting in a committee that is accused of corruption. It must be disbanded and reconstituted afresh.
Naibu wa Rais William Ruto amekitaka kitengo kinachosimamia masuala ya usalama katika serikali ya kaunti ya Nyandarua kuwajibikia magunia 500,000 ya mbolea iliyopotea kwa njia ya kutatanisha juma lililopita. Akizungumza katika shule ya msingi ya Pondo, Ruto alisema ni jukumu la kamishna wa kaunti kuhakikishia wakulima wa kaunti hiyo usalama wa bidhaa zao. Serikali ilikuwa imewapa wakulima wa kaunti hiyo mbolea yenye thamani ya mamilioni ya pesa. Aidha, Ruto aliwaonya viongozi wa kaunti hiyo dhidi ya kupinga mradi wa kawi uliopendekezwa kwa kaunti hiyo.
Ukifika mpatie naibu. Ukifika mpatie na
Naibu Rais, karibu, karibu.
The Deputy President of the Republic of Kenya.
Our Cabinet Secretary, Mr. Kimemia, our Governor.
And all the leadership of Nyandarua visiting.
Hiyo mbolea nasikia ilipotea sijui wapi. Bwana County Commissioner na County Security Team, mtatuambia hiyo mbolea ilipelekwa na nani? There is no way watu wa cereal na wewe mtuambie hiyo mbolea ilienda wapi, na kama ilipotea nyinyi mtalipa, kama hamwezi kutuambia ilichukuliwa na mtu fulani. Mheshimiwa Rais mwenyewe amezungumza na mimi kuhusu ile mambo inaendelea hapa kwenu. Mambo hii inaendelea hapa kwenu ni mambo ya aibu, hatutaki. Mnanisikia? Hiyo mchezo wale wanaendesha wakomeshe.
Seneta wa Baringo Gideon Moi amewataka viongozi kushirikiana ili kubadilisha maisha ya wananchi wa kawaida. Akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa wakfu wa Reuben na Alice Chesire, Gideon aliwataka viongozi kuiga mfano wake kwa kuboresha maisha ya Wakenya. Wakfu wa Chesire unalenga kuwapa Wakenya kumbukumbu za marehemu Chesire aliyesaidia pakubwa katika kuimarisha sekta ya kilimo na maendeleo mbalimbali humu nchini.
Reuben did a lot in his short life, and if you look at the pictures that we are seeing tonight, it tells you what type of a person he was. And so we thought as a family that it's good to remember what he did in his life.
I think Reuben Chesire is a household name in Kenya, especially in the area of dairy, also in politics. And also he has really contributed positively towards the education of this country. So I would say that he sets the standard Through KFA in the beginning of what Kenya has become, especially in the area of agriculture. And not just in agriculture, I think also in education, he has done an incredible, incredible work to improve the lives of many, many young people, and also to set the standard under which this country's economic development was actually going to be.
We were married with him for over 25 years, and we shared a lot, did a lot together, and what you have heard, we worked together, supported him in his political life, supported him in his economic development, and also supported him as he reached out to help the community, for which we are still continuing even now, helping the community that live around us and far.
This is an important foundation which primarily will deal with healthcare and education. As everybody knows, Reuben was a philanthropist and he was a renowned farmer and agriculturist. For a very long time, he was the head of Kenya Farmers Association, and there was great strides which were done at this when he was at the helm of the KFA. And the history of Reuben is known. I always like to say that he was a legend in the agricultural and dairy sector, and as I said, a philanthropist and a person who went out of his way to give his own to those who didn't have. So this is just a continuation. He passed away, but it's a continuation of his life's work and given to others, to the less fortunate, an equal chance and opportunity to compete in this world.
Na mtazamaji, basi hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za KTN leo mtandaoni. Jiunge nami tena mwendo wa saa 1 kamili kwenye taarifa zaidi. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia alasiri njema.